Watu wangu ni kama Wakenya wamekasirika na hii story ya Mary Claire. Sasa after Mike Sonko kwenda pale Kenyatta National Hospital kumtembelea, kuna zile story zenye zimekuwa zikisambaa, na hapa kuna best yangu alikuwa amesema ati our girl Claire is doing well. She will be soon be out of that bed. Meanwhile, we are still saying justice for Mary Claire. Ndio huyo Mary. Alafu wa Kenya, justice for what? Aongezewe acid. When is the boyfriend marrying her now that she has recovered? Eh? Hawa wadada wa SDA wanaimba kama malaika, kumbe ni wakutisha. Kwani wangapi wamefunza wasichana? Akiangalia hii sura kwa kioo, she will never mess with someone's husband and money as well. Funzo kwa kina dada. Justice for Elvis pia. You people just see one side. Let's be faithful. These people wronged each other. Please. We thank God for healing Mary. Sorry, Claire utapona in Jesus name. Yesu hakuja juu ya watakatifu. Mulimunyoa. Mulimnyoa kwani akakaa kama mwanaume. Anakaa vibaya, heri vile alikuwa na nywele. Eti justice. Mwenye anatumia bwana ya wenyewe. She's free. Now she can move on and life continue. No one will disturb her. Ladies be eating the money. Justice for baby girl. She will be healed in Jesus' name. I thought ilikuwa hadi nywele, though she looks handsome and beautiful. Apone na wachane na bwana za watu. Juu mara hii ni acid na si sumu. Now, let's see if the boyfriend will marry her. God is good, justice for Elvis too. We, akina vile alikuwa mrembo. Hapa nayo ni God manzi. She is free, she can move on, aendelee mwanaume mwingine. Very painful for young lady. Alikula pesa za wenyewe, we were not there, sina pole zake. Sorry dear, God will cure you fully. Uzuri sio virgin, justice for virgin girls, justice for Elvis. Bwana wa wenyewe ni sumu. Sorry but kula kiburi yako, utapona sweetheart. Sasa wawane. Mshahara wa dhambi surely ni nini jamani? Sasa waoane, waombane msamaha. Alinyoa. Ule mwanaume alimchoma unamsamehe aje? Anakaa poa sasa. No mercy for looters this time, you eat and pay. Sasa she is free, she can move on the way she wanted. Justice kwa wote. Quick recovery, I saw her on Kenyatta National Hospital nikipita tu. Mara SDA, mara Claire ya Taisha. Quick recovery na kuombea uponyaji wa haraka mam. Arudi soko sasa, sura iko fiti. Justice for both. Atuangalie vizuri kamera tumuone uso. Glory to God. Gold digger tumepitana sasa. Justice for Mary Claire. Claire, God is with you. Trust in him. Wow, God is good. Mshahara wa dhambi ni mauti. Cameraman, you have failed us. Mulika yeye tuone kama amepona. Ni mbaya. Justice for what? Aongezewe acid kwa sasa. Aha, kuna mtu ananipigia hapa. Justice for Elvis. What do you mean when you say justice for Claire? You want Elvis to be arrested? Will not restore Claire's face. Don't joke with men. Mungu ni mwema. Oi, if you only see her face, aki my girls. Keep off men's money if you don't have this time. It's really paining me as a mother. Apone ili apewe platform ya kuelimisha madem waepukane na married men. Justice for Elvis. Justice for what? Were you there when she was enjoying money and nice items? Just eat at your own risk. Wa?
Watu wangu, ogopa wa Kenya. Mumeona hizo comments? Mumeona hizo comments? Hapa mimi nilisema kila mtu ako na makosa. Hakuna justice ya mtu mmoja ati justice for Elvis. Hawa watu wote wako na makosa. And again guys, we are not even concerned. Kwa nini sisi tunasumbuliwa na hizi ni vitu zao zenye zilikuwa privacy? Hmm? Walikuwa wanakulana, hawakuwa wanatuambia. Si ndio? So hizi ni vitu zao zenye ziko privacy. Imagine Sonko ameenda kutembelea huyu dem. Sasa Wakenya wako like, "Oh, Sonko unataka kukula huyu dem, sijui nini, bla bla bla," eh? Yaani Sonko ametusiwa. Akaambiwa ati oh, mbona kuna wanaume wenye walichomeka, ni kwa nini uendangi kuwaona, sijui nini, unataka umefuatana na madem kwa nini? Ai, si mtu anafanyanga kila kitu anataka. Si nyinyi wenye mnaambia Sonko ati anataka tususu. Si nyinyi muende mtembelee hao wanaume basi. Juu mnaona mkijua sana. Na wewe Claire uamke hapo kwa kitanda ndio ukuje utuambie vile tunapaswa kukaa. Utuambie wanaume wa wenyewe ni sumu. Mm. Na wewe Elvis mahali huko kama uko bado kwa jela, ukuje utuambie vile ulikuwa mjinga. Ulikuwa mjinga, unaacha bibi yako akiteseka, unaenda kwa side chick. Side chick mwenye hata wako na boyfriend. Unaenda aje kujengea msichana kwa bibi hujajenga, umeenda kujengea side chick, eh? Unapea nafasi side chick atusi bibi yako, bibi mwenye amekuzalia watoto. Hujui kama huyu mwenye unasomesha atakuja kukuzalia watoto, eh? Wewe Elvis, kichwa yako sijui ulikuwa umerogwa ama ulikuwa umejiroga mwenyewe. Wewe wacha kudanganyishia urogi bana. Mm. We. Na wewe haki ya Mungu Elvis, unajua sasa Claire anaweza amua kurudisha pesa za Elvis, lakini Elvis atatoa nguvu wapi ya kurudisha uso wa Mary Claire vile ulikuwa from the word go? Haki saa zingine manzi tufikiriange vitu zenye tunafanya. Kuna wenye wanasema ati oh, hata huyo Mary Claire angeuliwa sijui nini. Eh, haki wa Kenya munanga huruma. Unajua watu wengi wanafanya usherati ni vile tu hawajajulikana. Ni hapa tuko na Mary Claire wengi guys, trust you me, tuko na Mary Claire wengi sana hapa wenye wanawatch hii video. Hii Kenya, hey, kama Mary Claire alikuwa mwanakwaya na ungejua kama ni mutapeli, ungejua kama ni anachukuanga mabwana wa wenyewe, hmm? Simu nitusi, lakini mimi sina ubaya. Mary Claire alichukua bwana wa wenyewe, si bibi alikuwa anajua? Si alikuwa anachukua simu ya Elvis anaanza kutusi bibi. Anamwambia umezaa, umezaa sana, sijui kazi yako ni kuzaa, sijui whatever. Usiwahi pigia bwanangu, sijui nini. Eh? Wewe usiwahi cheza na machozi ya goat wife. Imagine tears are most expensive liquid in this planet Earth. Be very careful, man. Be very careful. Acheni tumalizie hapo. Let me know what you think about it, man.